Kocha anaondoka. Nilishawahi kuzungumza kocha aondoke.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sini za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans na KMC umetamatika. Niko naye shabiki nguli wa klabu ya Young Africans, Mr. Captain. Nataka tuongee bana kuhusiana na mchezo, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mbaya.
Kwa nini ndugu yangu?
Mchezo ulikuwa mbaya.
Mbona mapema sana kaka?
Na kama kuna sehemu nimedondosha machozi yangu mimi ni siku ya leo. Tumwambie kocha ametutoa machozi siku ya leo.
Lakini si mmeshinda?
Tumeshinda, lakini sisi sio kwenda dakika 90 goli moja na KMC. Nikwambie ndugu yangu, kocha anaondoka. Nilishawahi kuzungumza kocha aondoke. Hatumtaki kocha aondoke.
Kapteni, leo hii unasema kocha mumtaki?
Kocha hatumtaki aondoke. Tumeshamuomba injinia sana. Kocha hatumtaki, atuachie timu yake, timu yetu aondoke. Sisi wa kwenda dakika 90 na KMC goli moja. Baba mwenye nyumba tumlipe kodi yetu. Alafu bado atusumbue. Aondoke.
Kwa hiyo kilichowaumiza ni nyie kwenda dakika 90 mkiwa mnaongoza goli moja.
She, kwenye ligi kuna timu namba moja. Lakini kwenye ligi kuna timu inayoshika mkia, inaburuza mkia, si ndio? Kwenye ligi yetu ni nani bora?
Yanga.
Yanga ndo timu bora kwenye ligi. Kwenye ligi yetu ni nani anaburuza mkia?
KMC.
KMC ndo anaburuza mkia, si ndio? Sisi tuende sasa KMC atupeleke mpaka dakika hizi, aondoke kocha. Kocha tunampa masaa 24 aondoke. Asipoondoka tutamuondoa wenyewe.
Lakini si mnaongoza ligi Captain?
Hata kama tunaongoza, ndo nakwambia hatuwezi kushinda goli moja dhidi ya KMC ambayo iko mkiani. Leo ndo ilikuwa siku ya KMC kutukabidhi nyumba yetu kwa idadi ya magoli mengi. Lakini KMC anatufanya sisi roho mkononi kwa sababu ya mwalimu. Kwenye mchezo dhidi ya Simba, Simba imani yetu alikuwa sio kutufunga goli mbili haraka haraka. Simba alidominate kupitia upande wa kulia.
Ndio.
Kuna wakati mchezaji anaamka vibaya, Mwenda ni mchezaji wetu, lakini hakuwa vizuri siku hiyo. Anaambiwa kocha fanya mabadiliko. Mimi ni miongoni mwa watu ambao niliongoza safu ya makelele kule jukwani, huku tukimwimba Yao Kouassi, mwalimu afanye mabadiliko. Mwalimu amekuwa mzito, halafu taarifa zilizopo mwalimu amekuwa mbishi kuambiwa. Mwalimu fanya mabadiliko, hataki. Unataka nini? Umetumwa? Simba amekupa hela? Umeagizwa? Mimi nakwambia hivi, asipotangaza leo kuondoka, kesho mimi niko mlangoni kwake kocha. Natoka na mabegi yake.
Aondoke.
Aondoke.
Mmefika mbali sana ndugu yangu. Ndio kocha ambaye anawapa jeuri hivi sasa, mnaongoza tofauti ya alama 6 na Simba Sports Club. Lakini kitendo cha wewe kusema aondoke kwa kigezo cha kuongoza goli moja ndani ya dakika 90 kwenye mchezo wa leo, sio kama tunamkosea. Inawezekana leo KMC walikuwa vizuri.
Bila shaka huu ushindi utakuwa unamlewesha. Sasa huu ushindi niwaambie na Yanga, kwa kuwa na huyu kocha tunaweza, kuna hatihati ya kupoteza ubingwa. Tuna hatihati ya kupoteza ubingwa Endapo tutakuwa tupo naye kocha huyu.
endapo kocha ataendelea kusalia.
Ni kocha ambaye hana mbinu, ni kocha ambaye hajiongezi, ni kocha ambaye kwanza yeye yupo kwa ajili ya kujilinda na ni muoga. Tunacheza na Azam, nataka niwakumbushe kitu. Wakati tukiwa tunacheza na Azam pale New Amani, unaweza ukaona soka safi lililotandazwa. Ndani ya dakika 24 Azam tumemkosa goli 3 na tumemfunga goli 2. Ndani ya dakika 24. Ile ndo Yanga ambayo ilikuwa inaongozwa na German Machine, lakini pia na Moren. Ile ndo ilikuwa Yanga ile ambayo ikigusa achia tunaenda kwao. Lakini ya kwake yeye ni gusa achia turudi nyuma huku. Unaweza ukaona ana mifumo mibovu ambayo haitusaidii chochote.
Uongozi wa Young Africans ulifanya tathmini ukajiridhisha kwamba ni kocha ambaye anahitajika kuendelea kupewa imani na wakamuongezea nguvu, akaja Molini pale. Uone ujio wa Molini ni kama kuna kitu kimebadilika kutoka kwa ile Yanga ambayo ilianza chini ya Pedro Gonçalves na hii Yanga hivi sasa.
Ni kweli walifanya tathmini, lakini katika tathmini walioifanya waligundua vitu vingi vikiwemo na namna ambavyo mwalimu ni dhaifu. Kwa mimi binafsi naamini mwalimu ni dhaifu na ndio maana aliongezewa. Kwa Watanzania au watu wa mpira ambao unajua wewe ni mwalimu, jopo la walimu lina walimu wengi, lakini anakuja mwalimu mwingine unaongezewa mwalimu, si ndio? Kama unaongezewa mwalimu mwingine ina maana wewe kwako kuna shida. Nimpongeze sana Engineer Hersi, Kama mwalimu huyu hakujirekebisha wakati ambapo alitakiwa kuondoka muda mrefu, lakini uongozi ukampa nafasi, ukampa muda. Mimi nikwambie kama nahodha wa mashabiki, kilio changu na nikitoka hapa nakwambia kabisa, nikitoka hapa na waitu mguu wangu natoka hapa na kwenda kwa Engineer Hersi, nakwambia nitapiga magoti mpaka Engineer Hersi atamuondoa.
Hiyo ndo rai yako kwa
Yaani ndio rai yangu. Hatuwezi sisi kufunga goli moja na KMC kuanzia dakika ya kwanza tunamsearch KMC kweli?
Lakini kwa nini tusiheshimu ubora wa KMC kwa siku ya leo?
Wewe unamuona KMC ni bora?
Inawezekana amekuja akiwa anajua anakutana na timu ngumu, kwa hiyo maandalizi pia alikuwa.
Hapana. Kama JKT ambaye yuko nafasi ya 5 nimemfunga goli ngapi? Goli 5. Kama Mbeya City ambaye yuko naye kwenye nafasi ya kuendelea kusalia kwenye ligi amekula goli 6. Wewe KMC ambaye uko dhaifu hali, ambaye leo ilitakiwa KMC atukabidhi funguo za nyumba kwa kishindo. KMC alitakiwa atuage rasmi kuanzia leo nyinyi ndio wenye nyumba kwa kishindo. Ye nani huyo hapa? Anatusababisha sisi tuonekane tunasumbuliwa mahakama. Aondoke.
Leo sasa Simba pia yuko dimbani, mpinzani wako ambaye anakufukuzia kwenye mbio za ubingwa. Kama atashinda, unampa kwanza nafasi ya kushinda kwenye mchezo wa leo?
Kuhusu mchezo wa leo, wale wote ni watu ambao wanashirikiana na wanakaa nyumba moja. Kwa hiyo
Ilivyokuwa kweli.
chochote kimkute. Chochote kimkute. Kama Simba anacheza leo na kweli anacheza na JKT, chochote kimkute. Simba atoe sare, Simba akiruhusu goli, yani chochote kitakachokuwa sawa tu. Yeah.
Shukrani sana Captain.
Asante sana.
Goli la Chama ambalo mlifungwa pale Meja Jenerali Isamuhyo limeendelea kuchukua nafasi kubwa sana duniani. Wachambuzi na watangazaji mbalimbali wanaendelea kuliposti. Kwa kuwa unafikiri ni goli bora na linastahili kuzungumzwa kwa kiasi hiki?
Kwanza wana Simba wenyewe wanatakiwa wapewe pole sana kwa kuwa na idara ya habari ambayo haijui thamani ya klabu, haijui nini inatakiwa kufanya juu ya kutumia rasilimali ya klabu. Sio, umeelewa? Niwapongeze sana Ali Shaban Kamwe na idara yake kwa namna ambavyo wana matumizi mazuri ya kuingiza kipato kwenye idara. Sio, umeelewa? Idara ya habari ya mnyama ilitakiwa kulitumia lile goli kama sehemu ya kuingiza kipato kwa klabu. Sio, umeelewa? Ni goli bora na ni goli zuri. No doubt katika lile goli. Ni goli ambalo nimelikubali.
Umekubali ni goli zuri.
Ametengeneza nafasi, amekwenda akaomba, akafunga. Umeelewa? Yako magoli mawili, japokuwa goli lingine haliimbwi sana, lakini goli la bwana mdogo kutoka pale Namungo naye pia amefunga goli ambalo ni kama lile, utofauti wa Chama na yule kwamba Chama yuko ndani ya 18, yule bwana yuko nje ya 18, lakini yule ameruka kwenye msitu wa watu, Chama ameruka kwenye eneo ambalo yuko free, na ni kwa sababu tu ni dabi, amefunga kwenye dabi, lakini angekuwa amefunga kwenye timu hizi zingine kama alivyofunga mchezaji wa Namungo. Mimi kwangu mimi ni goli zuri, goli safi, ila kwa sababu hawana watu ambao wanaweza wakaligeuza lile goli kuwa fedha, ndio maana
Kama ambavyo mlifanya nyie kuuza ile chenga ya Allan Okello.
umeweza ukaona matumizi mazuri. Allan Okello anakuwa kiumbe wa kwanza kumlambisha mtu tope, na kila alichokifanya kinageuka kuwa thamani na kinauzwa kwa hela nyingi. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu, goli la Clatous Chota Chama, kama watu wa idara ya habari ya mnyama, kama ingelifanya lile goli kuwa linauzwa, lingeuzwa fedha nyingi.
Wangeuza pesa nyingi.
Yes, kama unavyoona Allan Okello yani kamlambisha mtu tope, halafu imeenda kuuzwa fedha nyingi sana. Hiyo ni chenga tu imeuzwa fedha. Je, ingekuwa goli? Na ukimwangalia Allan Okello, mimi nikwambia ndugu yangu, Rushine De Reuck amemind. Na Rushine De Reuck, kwa wana Simba mnaotaka kwenda kujua, mfuate Rushine De Reuck muulize ladha ya tope. Hakuna kiumbe anayekula tope. Lakini ukimuuliza Rushine De Reuck atakwambia tope lina ladha gani? Lina ladha ya chumvi chumvi, asali asali, sukari sukari, atakwambia. Na amemind kuona chenga aliyopigwa imeuzwa. Amemind sana Rushine De Reuck.
Tumalizie hapo kapteni. Baadhi ya watu wanakejeli kitendo ambacho idara ya habari ya Young Africans ilikifanya kuuza ile chenga, wakisema kwamba mlipaswa kulipromote zaidi goli la Bakari Nondo Mwamnyeto ambalo liliwapa alama moja na si kuipromote chenga. Wewe unasemaje kwenye hili?
Kwanza idara ya habari ya Dar es Salaam Young Africans huipangii cha kufanya, sawa. Kitu ambacho anakifanya kwanza ni kuhakikisha wanaongeza thamani ya klabu, na kwa kipindi ambacho wameanza kazi chini ya Ali Shabani Kamwe, mimi nasema ni idara bora kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati, pengine inaweza ikawa hata Afrika nzima kwa ujumla. Kwa nini? Kwanza kwa namna ambavyo wamefanya kazi yao vizuri, wamesababisha mpaka YouTube channel imefikisha followers wengi sana. Licha ya kufikisha followers wengi na wamekuja kupata tuzo. Tuzo ile apewi mtu hivi hivi. YouTube akikupatia tuzo, kwa maana wao wamefanya kazi iliyokuwa kubwa. Watu wengi wanafuatilia sana YouTube channel ya klabu. Kwa nini kimefanyika?